Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa ambaye umeungana pamoja nasi katika usiku huu wa faraja, usiku wa matumaini, ni maombi yetu Mungu akuhudumie, Mungu akufungue na baraka zake ziambatane pamoja nawe katika maisha yako. Katika usiku huu wa faraja, neno ambalo linatuongoza ni Zaburi ya 119 na tutasoma ule mstari wa 50 ambapo neno la Mungu linasema, hii ndiyo faraja yangu katika tabu yangu, ya kwamba ahadi yako imeniuisha. Mtunga Zaburi anafahamu, pamoja na kwamba yupo katika tabu, pamoja na kwamba yupo katika matatizo, pamoja na kwamba yupo katika majaribu, katika vikwazo, katika vita, lakini anatambua ya kwamba faraja yake katikati ya tabu, katikati ya shida ni Mungu. Na anasema kwa sababu Mungu ni Mungu wa ahadi nyingi katika maisha ya mwanadamu, na ahadi zake huwa anazitimiza. Na ndio maana neno la Mungu linasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, atakalolisema lazima atalifanya. Na ndio maana hapa mtunga Zaburi kwa ujasiri anasema maneno haya, hii ndiyo faraja yangu katika tabu yangu, ya kwamba ahadi yako imeniuisha. Nami nakuombea usiku wa leo tunapoenda kuanza maombi haya mahali hapa, tutakapoenda kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu mahali hapa, mwabudu Mungu katika roho na kweli, maana kuna jambo Mungu atalifanya katika maisha yako, na nguvu za Mungu ziko mahali hapa, na uweza wake uko mahali hapa, na Bwana atakuhudumia kwa viwango vya ajabu sana. Na usiku wa leo utakuwa ni usiku wa matumaini kwako, usiku wa kukumbukwa kwako, usiku ambao utazishuhudia nguvu za Mungu katika maisha yako. Mwabudu Mungu katika roho na kweli, na utaziona baraka, utaona amani, utaona nguvu, utaona neema ya Mungu ikitembea pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Abudu pamoja nasi wimbo huu na utaziona nguvu za Mungu katika maisha yako.
Ongea nami Roho Mtakatifu, ongea nami Mfalme, ongea nami Roho Mtakatifu, ongea nami Mfalme, ongea, ongea, ongea nami, ongea Mfalme, ongea nami, ongea Mfalme, ongea nami, ongea, ongea, ongea nami, ongea Mfalme, ongea nami, ongea Mfalme, ongea nami.
Ukaungana pamoja nasi, endelea kuongea mbele za Bwana, mwambie kile ambacho unatamani Bwana afanye kwenye maisha yako. Inawezekana kuna mambo unatamani ndani ya moyo wako Bwana yatimize. Ndiyo saa hii na muda huu ambapo Bwana amefungua wingu lake, mbingu yake imefunguka, na asema tamka mbele zake, na Bwana atakujibu, na Bwana atasema katika maisha yako. Bwana ataonekana katika maisha yako. Haijalishi pale ulipo unapita mahali gani, lakini iko saa moja ambayo Bwana ameitenga kwa ajili yako. Upo muda huu ambao Bwana ameutenga kwa ajili yako wewe ambaye unahitaji ndani ya moyo wako. Ni majira ya wakati huu ambapo Bwana anakwenda kufanya jambo katika maisha yako. Usinyamaze kimya, mwambie Bwana kile ambacho unatamani Bwana akifanye kwenye maisha yako, Bwana afanye kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo biashara, chochote kile ambacho unakitamani, ongea mbele za Bwana, ongea mbele za Bwana. Kuna neema ambayo Bwana anaiachilia kwenye maisha ya mtu mmoja ambaye muda huu ameungana pamoja nasi. Kuna baraka ambayo Bwana anaiachilia kwenye maisha ya huyo mtu. Kuna namna ambavyo Bwana anafanya kwenye maisha yako. Reke sandarabashaka, neema ya Mungu inakushukia hata pale nyumbani. Kuna nguvu ya Mungu inakushukia pale ulipo. Kuna damu ya Yesu inaonena mema, inakunenea mema, inakunenea mema. Kuna namna ambavyo Bwana anafanya sahihi kwenye maisha yako. Kuna namna ambavyo Bwana anabadilisha, anabadilisha, anabadilisha hata yale mabaya yaliyotengenezwa. Kuna namna Bwana anabadilisha, anabadilisha hayo mabaya na kuwa mema, na kuwa mema, na kuwa mema, na kuwa mema. Hata kama mbele yako njia imefungwa, liko neno la Bwana ambalo majira haya kwa neno lake Bwana atafungua hizo njia na utapita mahali hapo, na utapita mahali hapo. Usikate tamaa. Wapo watu walifika mahali na mbele yao kukawa na bahari, hapakuwa na njia, wakaona ndio mwisho wao, wakaona ndio kifo chao, lakini Mungu akasimama kwa njia ya Musa akawatia moyo wana wa Israeli, akasema simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia hivi leo, maana hao wa Misri mnaoona leo hamtawaona tena, maana Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Hii ni saa ya kupiganiwa na Bwana, hii ni saa ya kutetewa na Bwana, hii ni saa ya kuinuliwa na Bwana, hii ni saa ya kuguswa na Bwana, hii ni saa ambayo mtu mmoja anaguswa pale alipo, hii ni saa ambayo mtu mmoja anainuliwa pale alipo, hii ni saa ambayo Bwana anamshika mkono mtu mmoja ambaye inawezekana amechoka, amechoka kabisa na mawazo yake amefika mwisho, haoni njia. Oh, liko neno la Bwana ambalo linasimama mbele yako na linakutia moyo sai, linakutia moyo sai, linakutia moyo sai. Haijalishi bahari iliyokuwa mbele yako, lakini liko neno la Bwana ambalo linasema utavuka hapo, utavuka hapo. Ni lazima ufike Kanani katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi yale unayoyapitia katika jangwa, hata kama yanakuumiza kwa namna gani, hata kama yanakujeruhi kwa namna gani, hata kama ni ya kukatisha tamaa kwa namna gani, lakini Kanani yako ipo, Kanani yako ipo, na ni lazima utafika kwenye hiyo Kanani. Ni usiku wa faraja, ni usiku wa matumaini ambao Bwana anarudisha matumaini kwenye maisha ya mtu mmoja, ambaye Bwana anarudisha matumaini kwenye maisha ya mtu mmoja, mtu ambaye amekata tamaa. Kuna matumaini ambayo yanaingia ndani yake, anaingia ndani yake, anaingia ndani yake. Haijalishi wewe ni mti ambao umekatwa, iko neema ya Bwana kwa sababu ndani yake kuna shina. Huo mti utachipuka tena na matawi yatatoka tena na matunda yatazaliwa tena. Oh, kuna mti ambao ulikatwa, kuna mti ambao ulikatwa, lakini majira haya Bwana anauisha, Bwana anauisha, anaupa uhai tena. Kile kilichoharibika kwa Mungu kina uwezo wa kupewa nguvu tena na kusimama tena na kuendelea tena na kuinuka tena. Haijalishi maisha yako, sijui historia yako ni ya namna gani, hata kama historia yako ni ya maumivu kiasi gani, iko faraja ya Bwana, iko faraja ya Bwana, iko faraja ya Bwana, iko faraja ya Bwana. Sawa sawa neno la Bwana kutoka kitabu kile cha Zaburi ya 119 mstari ule wa 50 anasema, hii ndiyo faraja yangu katika tabu yangu, ya kwamba ahadi yako imeniuisha. Hii ndiyo faraja yetu majira haya ya usiku, hii ndiyo faraja yetu majira haya ya kwamba katika tabu, katika shida, katika matatizo, katika majaribu, katika vikwazo, katika magonjwa, katika changamoto, iko ahadi ya Bwana na iko faraja ya Bwana ambayo inatuuisha. Haijalishi kuna watu walitukatia tamaa, wakatuona ya kwamba hatuwezi kufika pale ambapo wao wanafikiri ya kwamba sisi hatutafika, lakini majira haya Bwana anatengeneza, Bwana anatengeneza waliokuwekea mipaka ili usifanikiwe. Bwana anaiondoa hiyo mipaka. Kuna mipaka Bwana anaiondoa, kuna mipaka Bwana Ondoa. Kuna mipaka Bwana anaiondoa. Ndiyo, kuna watu waliowekewa mipaka, wasivuke, wasiongezeke, wasiinuke, wasipige hatua. Majira haya kuna malaika wa Bwana ambaye anaingia kazini na kupigana kwenye hiyo vita, na kupigana kwenye hiyo vita, na kufungua pale ambapo palipofungwa kwenye ule mpaka, mpaka wa mwisho uliowekewa, mpaka ili kifo kikupate, mpaka biashara iangamie, mpaka wowote ule ndoa iangamie, huduma iangamie. Kwa jina la Bwana wa majeshi ninasimama kuondoa mpaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Zile nukta ulizoandikiwa wakajua ndiyo mwisho, wakajua ndiyo mwisho. Oh, kuna majira Bwana anaanza na sentensi mpya, Bwana anaanza na msimu mpya, Bwana anaanza na jambo jipya, Bwana anaanza na neema mpya. Na acha niongee na wewe ambao unanitazama majira haya pale unaponifuatilia, kwa jina la Yesu Kristo ninakutangazia ya kwamba kuna msimu mpya ambao Bwana anaufanya sahihi kwenye maisha yako. Kuna jambo jipya ambalo Bwana analifanya sahihi kwenye maisha yako, na hapo ulipo Bwana anakutoa, Bwana anakutoa katika jina la Yesu Kristo. Huu ni usiku wa faraja. Sijui pale ulipo unahitaji gani moyoni mwako, lakini huu ni usiku wa faraja. Bwana anamfariji mtu mmoja, Bwana anamtia moyo mtu mmoja. Inuka, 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 kwa kuwa nuru imekuangazia majira haya. Nuru imekuangazia majira haya. Nuru imekuangazia majira haya. Iko nuru ambayo inakuangazia majira haya. Inuka, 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 inuka. Huo ugonjwa hautakuua, bali ugonjwa huo Mungu atakupigania na utukufu wa Mungu utaonekana, na kila mmoja ataziona nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Lile jambo ambalo uliliomba kwa muda mrefu, Bwana amelisikia saa hii, Bwana analitenda saa hii, Bwana anakujibu saa hii, Bwana anakuinua saa hii. Wewe ambaye umekata tamaa, wewe uliyekata tamaa, iko neema ya Bwana. Natamani tuabudu wimbo huu, na kuna namna ambavyo Bwana anafanya. Ninafahamu Bwana anatengeneza njia, na Bwana anatengeneza njia kwa ajili yetu.
Najua
Yes.
anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yetu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza
Njia Bwana anaitengeneza. Kuna namna Bwana anafanya kwenye maisha yako sahi. Hata kama mbele huoni chochote, yuko Bwana wa mabwana anayoitengeneza hiyo njia kwa ajili yako. Kuna namna Bwana anafanya sahi kwa ajili yako. Hata kama ndani yako una uchungu wa namna gani, kutokana na yale ambayo unayapitia, kutokana na yale ambayo unakutana nayo, iko njia kwa ajili yako. Iko njia kwa ajili ya maisha yako. Iko njia kwa ajili ya hiyo biashara. Iko njia kwa ajili ya hiyo kazi. Iko njia kwa ajili ya hiyo ndoa. Iko njia kwa ajili ya watoto wako. Usikate tamaa, iko njia. Iko njia hata kama mbele kuna kiza. Iko njia sahihi. Bwana anatengeneza njia. Oh. Ninatamani uamini maneno haya ambayo ninakutamkia majira haya, kwamba mbele yako kuna njia. Hata kama uone mlima umesimama, hapo hapo utapita katika jina la Yesu Kristo. Hata kama mbele yako uone bahari, hapo hapo utapita. Kuna namna Bwana anatengeneza. Kuna namna Bwana anafanya. Kuna namna Bwana anatenda. Reke sandarabasha revo shamaraka sanda. Kuna namna Bwana anatenda. Kuna namna Bwana anatenda. Hakuna kiza tena, kuna nuru inaangaza kwa jina la Yesu. Kwenye hilo jaribu kuna namna Bwana anakutoa mahali hapo, hata kama umeingizwa kwenye moto. Kumbuka yale maneno watumishi wa Mungu ambao walitupwa kwenye tanuru la moto, lakini Mungu akawakingia wakawa salama. Kuna namna Bwana anakutendea, kuna namna Bwana anafanya. Hata kama hiyo vita inaunguza kama moto, yuko Bwana atakayekutoa salama, Bwana atakayekuvusha hapo, Bwana atakayekushika mkono. Hili ni neno lako. Haya ni matumaini ambayo Bwana anaachilia kwenye maisha yako majira haya, saa hii. Wewe ambaye inawezekana unalia pale ulipo, usilie tena, usilie tena, usilie tena, usilie tena. Yuko Bwana anayefanya, yuko Bwana anayefanya. Ndipo namuona yule akida ambaye alimpeleka mtoto wake, alipeleka hitaji la mtoto wake mbele za Yesu, akamwambia mwanangu yupo katika hali ya kufa, na watu wa nyumbani kwake wanamfuata, wanamwambia usimsumbue mwalimu, maana mtoto wako tayari amekufa. Yesu anamwambia jipe moyo mkuu, maana mtoto hajafa, amelala. Wanaenda kwenye nyumba ya yule akida, wanakuta watu wanalia, wanaambiwa msilie ya kwamba mtoto hajafa bali amelala. Wanadhiaki, wanacheka kwa sababu wameona maisha ya mtoto yamefika mwisho. Kuna watu wanakudhiaki kwa sababu wanaona maisha yako yamefika mwisho. Kuna watu wanakudhiaki kwa sababu wanaona hauwezi kufanya chochote, hali uliyokuwa nayo hauwezi kutenda chochote. Yuko Bwana katikati ya mazingira ambayo watu hawayategemei, Bwana ndipo anapotenda tena mambo makubwa zaidi ya yale ambayo wanadamu wanayawaza. Kuna muda huu ambao Bwana anafanya jambo, kuna saa hii ambayo Bwana anatenda. Wale ambao walikuwa wategemei, kuna jambo litatokea kwenye maisha yako majira ya Bwana anafanya, Bwana anafanya, Bwana anatenda. Kuna njia Bwana anaitengeneza, kuna njia Bwana anaitengeneza. Abudu pamoja nasi wimbo huu na imba kwa imani, mwambie unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kuitoa. Mwambie Bwana unatoa faraja.
Nafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Natoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Hafananishwi na kitu kingine. My God. Hafananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Natoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu Mambo mwanadamu, natoa faraja mwanadamu, nafanya mambo Bwana, mwanadamu, natoa faraja mwanadamu, wewe haufananishwi wewe, oh Bwana, haufananishwi, oh.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi,
Haufanani na kitu,
haufananishwi. Oh, haufananishwi Bwana, haufananishwi.
haufanani na kitu,
Wewe ni Mungu wa ajabu kwetu Bwana,
haufanani
haufananishwi Bwana.
na kitu,
Oh, haufananishwi Bwana, haufananishwi.
haufanani na kitu,
Hey, haufananishwi,
haufanani
haufananishwi.
na kitu.
Ni kweli wewe ni Mungu tulizaye bahari, ni Mungu tulizaye mawimbi. Mawimbi unayatuliza. Wanafunzi walipokuwa chomboni, chombo kilipopigwa na dhoruba, Yesu ulisimama wakaituliza bahari. Tulize bahari sahihi, tuliza mawimbi ya mtu mmoja sahihi, tuliza dhoruba ya mtu mmoja sahihi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Neema ya Bwana iingie kwenye maisha ya mtu huyo. Neema ya Bwana iingie ndani ya maisha ya huyo mtu. Tuliza hiyo dhoruba katika jina la Yesu Kristo. Usiku huu we Bwana, unapowafariji watu wako, mfariji na huyo ambaye anatutazama. Fariji maisha yake Bwana, mpe matumaini ya kwamba hapo atapita na hapo atavuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya muda huu ambao umekuwa pamoja mahali hapa. Pokea sifa, heshima, tukuzo na azama katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Pite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Tuimbe tena.
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Haleluya. Mara ya mwisho tena, usinipite,
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
pite. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Amani ya Bwana, amani ya Bwana ipitayo amani ya wanadamu wote ikae pamoja nawe, na baraka za Mungu ziingie ndani yako katika jina la Yesu. Bwana akukamilishie yale ambayo unayatamani kwenye maisha yako. Bwana akujibu, Bwana akujibu, Bwana akujibu siku ya dhiki, na jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Bwana akukumbuke, Bwana aguse maisha yako majira haya katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Amen.